Assalamu alaikum, how are you ni guys? Hamjambo, mnajisikiaje? Mnajifilaje? Mnajipelekaje? Mnajionaje? Mnajionaje? Tururururu. Sikizeni jamanini, na maswali nimeulizwa, kuna maswali mawili nitaka niajibu. Hii video ya kujibu maswali haya mawili, sawa? Ah, watoto wana fujo jamanini, tatia family plan, fujo tu watoto tatia family plan. Watoto waambiwa, watoto mafuta ya kondoo usiale sana, atakukinaisha eh. Mtoto siku za kwanza kwanza pale mchanga mchanga, ah, mwanangu mwanangu mwanangu, ngoja anze kwenda kutezea mitanga. Lili toto hili limetezea mitanga la linka kama jini linka sijui kama nini. Waambiwa mtoto mafuta ya kondoo eh. Ukiala sana atakukinaisha, yaani kivyovyote mtoto atakukinaisha, utakuwa na ngoa ya watoto, ngoa ya watoto. Mimi niliambiwa ntasa, niliambiwa ntasa hivi, ninakuwa nawaporomosha, nawaporomosha. Niliambiwa ntasa mimi, niliambiwa wao wapigania watoto wa watu ntasa. Ha, ilikuwa sijaamua eh. Nazaa kwa targets, nazaa kwa malengo, sizai na yoyote. Ushasikia? Ah, hiyo ilikuwa by the way. Hebu turudi kwenye maswali yetu bwana. Ah, msinikere mie. Ushasikia? Kuna mtu aniuliza, ukilala na mtu, ukilala na mumeo, bwanako, mboifire, mbostire, nani nani, mwerankaraga, utajua mwenyewe. Almuhimu umelala na yule mtu, hamjatumia protection condom hizo zaitwaje, mipira rapa, hamjatumia. Ushasikia? Amemwaga mambo yake ndani, champagne showers zimeingia ndani. Champagne showers zikiingia ndani, ati baada ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, we bado wamwaga champagne showers tu, ankumwagia lita ngapi ndani? Amemwaga lita ngapi? Tuambie, hatujui. Pengine wako humwaga kwa malita vetu, maanake humwaga ti ti ti, basi hakuna malita wala majerikeni yanayomwagwa ndani. Amount ni ile ile, sprinkle showers only. Lakini nashangaa wanawake wengine wasema yani hawataka kujua jinsi ya kuavoid wa kutokwa na ile shahawa za mwanamume after some days of having sex. Hilo jambo mimi limenishangaza sana jamanini. Kama mwanamke, wacheni niwaambie, juzi nikiwa live kwenye Instagram yangu, wale ambao hamunifollow Instagram mwanzo, mwasubiri nini? Mambo moto moto Instagram, mwasubiri nini? Nitaka basi ni maanake kuna watu wasema hichi kitumbo pia na kifeki. Nitaka niwaoneshe skin to skin on Instagram. You see my flawless skin. Kama ule uhondo niliowaambia ngozi ilikuwa imeharibiwa na kwa kama ngozi ya chui ya mamba. Alhamdulillah ngozi yangu imerudi. Let me flaunt it bwana. Let me flaunt it. Mtoto bado mdogo. Msinione mtu mzima, msinione shangingi, mi bado mdogo. Na wapasha kabisa shangingi kwa mambo niliyoyapitia. Ndio maana ninakuwa jishambenga, jishambrunguru. Lakini kama si hivyo, mi bado mdogo sana. Yaani mdogo naweza hata kulipiwa mahari mara tatu. Mpo? Jamanini, ndio juzi kwenye live yangu ilikuwa na kuna mtu aliniuliza kuhusu janaba, kuoga janaba. Ndio pale mwambiwa Islam favors women so much. Ukimaliza kwiki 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 kujigijigi, amka mama, usiingiwe uvivu ukalala. Najua pumzi huwa zaisha sometimes, eh. Ukipata kukunogesha, lazima ulegee ulale kidogo, hata kama ni dakika 5 dakika 10. Ushasikia? Ukishalala kidogo mama, lazima utabumburuka. Ukibumburuka hata kama ni saa 10 za usiku, amka mama, nenda kaoge, jisafishe, hakikisha nywele zako. Kwa wale ambao si Waislamu, Waislamu twajua tunavooga janaba, sawa, udhu zetu nini, na kwa wale ambao si Waislamu, wacheni niwaambie, hii ni general, sawa. Sisemi ati kuoga janaba ile step by step, no, but ni general. Ushasikia? Ukimaliza tu jigijigi zako, Amka mama, amka, usiingiwe na uvivu. Hata kama umetohoshwa, huwezi hata kutembea, miguu ya kuuma, miguu yakawa ya kuuma, miguu haiwezi yatetemeka. Haina shida, pumzika dakika 5, dakika 10. Jamani, ninachoka kukunja miguu. Dakika 10, dakika 5, pumzika. Ama lala kabisa, si utakuwa mpitikiwa na usingizi, lala. Lakini mimi personally siwezi kulala nikitoka kujigijigi, maanake ule ute, maanake huwa ni kama nyute, mwajua nyute zile za mtu akilala za shuka hivi, yale mate mazito huwa yatoka, yamwagika, yamwagika kwenye shuka, kwenye mattress. Sawa, shuka utabadilisha, lakini kwenye mattress bado ni uchafu. Mimi huwa sipendi. Sasa napenda pale pale nikimaliza, baba, haya mshahagi hagi hapo, ho ho ho, vipumzi vipumzi hapa na pale. Ukishamaliza tu amka, amka, nenda zako chooni. Umbea wanipita jamani, ni time zangu za biashara. Kwa wale hawajui nafanya biashara, eh? Kuna biashara ya chips na tika na viazi vya karai vya masala katikati. Ah, mate yanitoka. Mpishi mimi, mpishi kabisa nakula. Mshasikia? Mimi personally pale pale nikimaliza, mukisha kado lile sweetheart to sweetheart, kudekezana dekezana, kubebishana, pale pale baby amka tukaoge. Kisha mujikabekabe, yani ile mishusho isimwagike mwagike kwenye kitanda, japo utakuja kufua beshiti lako, japo utalitoa lile beshiti lako, lakini isiingie kwenye godoro, ni uchafu, ni mnuko. Ndo pale wasikia rumu za watu wengine ukiingia zanuka, hujui kwanuka nini, kwanuka viatu vya hamali nini. Ni ile mishusho huwa yaingia kwenye godoro, mishusho pale pale. Na ukiwa mwenyewe utakuwa umpitikiwa, pengine unkamuliwa sana, we kama mwanamke lazima utashtuka katikati ya usiku. Ukishtuka basi we jikokote kokote mwenyewe, ingia chooni, oga kuanzia juu mpaka chini, oga, jisafishe, jisafishe kila tundu, mpaka hizi za mashikio, pua. Sisi Waislamu tunajua vile tunavyofanya, lakini kwa mtu ambaye hajui, jisafishe, maji ndani. Ukitia maji ndani, kamua kama wazaa. Kwa wale ambao hawajawahi kuzaa, kamua, kamua, utasikia ile mishusho ya mwanamume yatoka, yatirizika, yatoka nje. Tia maji yako, osha vile vile nilivyowaambia na vidole. Msiambiwe oh, sijui medical sijui nini nini. Medical pia haisupport kuzaa ndani ya maji, yaitwaje ile uzalishwe ndani ya pool, pia haisupport hii new medicals, lakini ni it's a way. New medical wakwambia usizae nyumbani, uje uzae hospitali. Watu wa kitambo walikuwa wakizaa, waambiwa ati kuma is self cleaning. Kuma is not self cleaning, itajiclean na mikono, SpongeBob uko ndani. Kuma is not self cleaning. Mama, tia vidole, jisafishe na maji. Kwani vidole vyenu vichafu vipi? Ama vidole vyenu vina fungus? Tia kidole, jisafishe. Kisha ukijua umetoka kulala na mwanamume, jikamue, jikamue, utasikia ile mishusho yatoka, yatirizika. Kama unkaa kwenye shimo, kama unchuchumaa, utasikia ile mishusho yatirizika, yatoka. Ushasikia? Lakini mwenyewe kama wapanga kupata mimba, usiamke kwenda kuosha, usiamke kwenda kuoga, lala nayo ile mishusho ndo apate kuingia ndani kwenye kizazi vizuri. Ushasikia? Aingie ndani ndo mtoto atengenezeke na ile mishusho. Lakini ukisema utakuwa hayo ya kuamka hapo hapo kwenda kuosha, it is very rare upate mimba. Kwa wale ambao wana vizazi havisikii, vizazi vijego, it is very rare. Lakini mwanamke ukioga after sex, basi hautotokwa na mishusho mpaka siku ya pili, siku ya tatu. Maanake sisi Waislamu, mume wako ukishampa haki yake usiku, usubuhi ikifika time ya adhan saa 11, mwafaa muwe wasafi, mshabadilisha shuka, bedsheet, mshabadilisha foronya. Foronya ni hizo pillowcase, mshabadilisha kila kitu. By 11 mwadhini ukiadhiniwa, mwamka mwafamu swali. Mutaswali vipi nyinyi kama mulala kwenye mishusho? Mutaswali vipi nyinyi kama kuoga hamjaoga? Kwa kuwa mumfanya jigijigi.
Kwa hivyo lazima uoge. Alafu hata kama utajisafisha, lakini bado utakuwa watokwa na mishusho ya mwanamume ndani yako mpaka siku ya pili, basi hauko msafi, huwezi hata kuswali kisisi Uislamu. Manake mishusho bado ya kumwagika, waswali nini? We bado ni mchafu, waswali nini? Hufai kuswali. Aini ya bedsheet ukimaliza kulala na mume wako wafaa uibadilishe. Bedsheet, foronya, blanketi wafaa utoe. Mimi time ya jikijiki siwadanganyi, blanketi langu kaa kwenye kochi, kochi la chumbani lo. Maanake utasema utajikijiki kwenye blanketi, nitalitoa likafuliwe, sitaki. Na mi blanketi napenda lishike joto, lishike harufu yangu, kama at least one week ndo lifuliwe, 2 weeks. Itakuwa nabadilisha blanketi kila siku. Ha, yataparara mablanketi yangu, mi huyaweka kando. Ushasikia? Mwanamke, jichunge sana, uchi wako ndo kila kitu. Usisikie uambiwe self cleaning, self cleaning, wawate wa self clean peke yao. Kila siku watia dawa za infection, kila siku wana UTI, kwa sababu mimi sikumbuki mwisho kushikwa na infection ya vagina ni lini. I think ni mwanzo mwanzo hapo, harusi yangu ya kwanza, mwanzo mwanzo hapo ilikuwa siyajui. Yule yule shangazi anti yangu yule nikawapa kwenye uhondo ndo akanifundisha, akaniambia, mama, tia maji, tia vidole, safisha mpaka kitu kibane. Ushasikia? Tia pa, huyo ndo alinifundisha mimi kusema kweli. Akaniambia tia vidole, tia maji mpaka kitu kibane, infections zitakuacha. Na wallahi billahi mimi naweza kuapia sijashikwa na infection ya vagina. Because I use water. Water is everything. Msiambiwe vagina is self cleaning. Kwani ni SpongeBob ina mikono ndani kwa ndani itajisafisha na kisponji? No, lazima utoe uchafu. Kwani how dirty are your hands? Hapa ninachomeka, msiseme mkono wangu mchafu, ninachomeka hapa kwa mapishi. How dirty are your hands? How dirty are your nails? That utajipatia we mwenyewe infection. Na kitambo uanze kujitia vidole, si utakuwa umeosha mkono? Wash your hands mwanzo. Kama uko na Arabian tap, Arabian tap ni vile vipipe. Kama uko na Arabian tap, pale pale waosha mikono baba baba, kisha ndo anza kujisafisha. Vitu zingine ni simple logic. Si ati ni rocket science mpaka ufanye sijui x times who times who. Ah ah. Jisafishe after sex, ingia chooni. Kamua, kaa pale kama 2 minutes. Tia maji ukijisafisha, utasikia ile mishusho yatoka. Mimi nakwambia, mimi utayasikia yakitoka mishusho. Unless mwenyewe wataka kushika mimba, we na mume wako mko na plan zenu, basi lala nayo ile mishusho. Tena ikiwezekana sana tu kwa miguu yaeke juu ukutani ba. Hichi kiuno kiwe kiko charewarewa, hichi kiuno chako kiwe hivi charewarewa, miguu yako juu. Utakuja kuniletea majibu, utaniambia kungwi ndoa imejibu eh. Mpo yangu ni hayo. Mwanamke ukitoka ku have sex lazima uoge. Sisi Kiislamu hapo ukioga yaitwa janaba. Ukioga kuna dua pia wasema. Dua nini? Ituepushiwe yani mashetani yasitufate, maanake mashetani wapenda harufu zile chafu chafu, wapenda wengine mashetani wale wabaya wabaya wapenda harufu chafu chafu, wapenda yani mazinaa. Maanake ukitoka kulala na mtu huwa unatoka kuzini, wapenda sasa huwa wakufata. Sasa imagine usipooga. Lazima uoge, lazima uoge. Kuoga ni muhimu sana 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 baada ya sex, na kujisafisha ukeni ni muhimu sana sana baada ya sex. Si ukae after 2 days wewe bado watakuwa na mishusho tu. Kwani mishusho ulimwagiwa ni lita ngapi? Lita 10 ama lita 20 ama lita 1? Hata ukamwagiwa lita 1, nani waweza kumwaga lita 1 mishusho? Hata mukaenda raundi ngapi, raundi 5, haiwezi kufika, haifiki lita kabisa. Na atakayetaka kunipinga aje anipinge, haifiki. Kwa hivyo there is no point wewe uwe wamwaga mishusho kama mwanamke, mishusho ya mwanamume 1 day, 2 days after sex, ama even 1 hour after sex. Umetoka kusex, Ukirudi, ukitoka nje kwenye rumu yako, watu hawafai kujua umetoka kusex. Kwa hivyo wewe ukitoka kusex, wataka kuniambia ukitoka nje watu watakuona na mishusho kwenye nguo, kwenye skati. Maanake ukikaa ukiinuka, tutakuwa umeharibu skati na mishusho. Si uke huo, si uke kabisa. Hufai kujulikana hata tembe. Na kama sisi ukienda kuoga hiyo janaba after sex, lazima uoshe kuanzia kichwa mpaka chini. Kama mimi ni normal yangu, mimi naosha nywele kila siku, huwezi nijua kama naoga janaba, kama naoga nini, naoga nini. Kila siku lazima nioshe nywele juu mpaka chini. Kuna wale wengine wenyewe hawajazoea kuosha nywele kila siku, pengine mpaka after sex. Tutawashtukizia, halo bibie, watoka kunini au sio? Tutakushtukizia ile tukufanyie stiza. Lakini hatufai kukujua kwa mishusho, wamwaga mishusho tukujua untoka kuseksi. No, kama mwanamke no, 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 ni aibu. Ni aibu, ni tabia mbaya, ni tabia chafu. Mwanamke mtu mzima umtoka, hata kama ni mtoto umtoka mwaga mwaga mishusho. Hata ukienda kufungua tena miguu siku ya pili, wanuka ite la jana, nuka mishusho ya jana. No mama, jua kujisafisha. Jua kujisafisha baada ya sex ni muhimu sana sana sana. Hapo hapo ndo yaingia ile topic ya janaba vile vile. Ukimaliza sex usikubali kukaa na mishusho ndani yako kama hutafuti mimba. Jifundishe hapo hapo, ukimaliza kuamka na kwenda kuoga na kujisafisha uke wako. Usiambiwe self cleaning, self nani, wawate wamezoea itwaje yeast infection hao. Mimi nakumbuka yeast infection nikiiona ni hapo nikiolewa ndoa yangu ya kwanza. Apart from that sikumbuki kushikwa tena na yeast infection. Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Kwa sababu ya nini? Maji, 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 maji ni kila kitu. Na sito repeat tena, mwanamke hufai kutokwa na mishusho baada ya sex. Kwani mwanamke hufai, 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 ni aibu, ni aibu. Pale pale nenda kajioshe mama. Kama ni mfereji wa chini huna Arabian tap, piga chuchumaa chini, chuchumaa chini, mkono wako huu mmoja huu wa right, piga ule mfereji maji hivi ya kuingie, safisha. Usikubali kutokwa na mishusho baada ya sex, sijui baada ya masaa 2 ama siku 2, siku 3, usikubali. Mshasikia? Yangu ni hayo kwa leo. Maswali nimeajibu ya janaba na hayo. Janaba ni lazima pale pale, ukiweza pale pale, ukiweza usubuhi. Na janaba lazima paka beshiti libadilishwe, beshiti ile foronya libadilishwe. Mama, nguo uliokuwa mzivaa kuseksi, vua vaa zingine, vua vaa zingine, beshiti badilisha, toa kila kitu, change. Ushasikia? Yangu ni hayo tu kwa leo jamani. Nawapenda sana wale wanaomsapoti Kungu jamanini, na mimi nitakuja kuwatuza siku moja, musijali. Na wale wenye kunituza pia mubarikiwe. Nawapenda sana, nawapenda, nawapenda. Kwaherini. Yangu ni hayo kwa leo, eh? Kwaherini.